Tufikiri sana dhambi, kwa sababu nje na kukaa mahali pa ibada utawaza mabaya tu. Ni kanisani tu panapoweza kukufanya ukafikiri mema juu ya mwenzio, ukawaza mema. Amen. Usiwaze upotofu, usiwaze zinaa, usiwake hasira juu ya mtu mwingine. Hila, fitina, huzuni, mashaka, maumivu ya aina yote ni kanisani tu panaweza kuyaondoa. Kwingine kote utakutana na marafiki wanakuambia hapana, umeonewa sana, umeonewa sana, lipiza, fanya hiki, fanya hiki. Hapana, usimwache mwanamke yule, usimwache mwanaume yule, usimwache demu yule, usimwache mshikaji yule. Kwingine kote lugha ni hizo. Ni kanisani tu tunakuambia usiwe na demu yoyote, usiwe na demu yoyote, usiwe na mshikaji yoyote, usiwe na mpenzi yoyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisani tu ndiko tunakwambia usiwe na mpenzi yoyote, usiwe na mshikaji yoyote, usiwe na ukaribu wowote na mtu wa jinsia tofauti. Usiibe. Amini katika haki, amini katika kazi, amini katika uaminifu. Haki na wema ni akiba. Tembea kwenye haki, tembea kwenye wema, tembea. Hiyo ni akiba yako wewe na vizazi vyako. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Wengine wote wanaachwa. Kanisani ndio mahali pekee panaweza kutisha ufahamu ukafikiri mambo ya haki, ukafikiri mambo ya haki. Kanisani, kanisani hakuna chuo, hakuna shule, hakuna chuo, hakuna shule kinaweza kikakufanya wewe ufikiri sawasawa kwa habari ya wanawake, kwa habari ya wanaume. Hakuna chuo, hakuna shule. Kuwaondoa watu kanisani kwa sababu ya kitisho cha magonjwa ni kuruhusu wakawaze vibaya, halafu shetani awachinje kama kifo cha mende. Kanisani tupunguze kuwepo kanisani, tupunguze kuwepo kanisani. Kanisani kunaambukiza magonjwa eh? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia hapa ndio mahali Mungu akaapo. Huu ndio ubalozi wa Mungu. Kanisani ndo ubalozi wa Mungu. Kama kanisani nako magonjwa yanaambukia, mbinguni watawanywe watu mbinguni nako. Ujue korona imeshafika mbinguni. Mbinguni nako watawanywe watu mbinguni. Watawanywe. Korona imeshaingia kila eneo sasa. Kama korona inaweza ikaingia na kanisani, basi hadi mbinguni iko. Malaika wafungiwe ndani.
Kweli hadi Mungu.
Akina ni tusi kali sana. Tusi kali sana. Dunia inajaribu kudharau neno la Mungu. Tusi kali sana. Ni kweli yako makanisa ambayo yamekaa hayaelewi yanachokifanya. Lakini yako makanisa tunakaa, ndugu, kwa sababu ya kule kukaa kwetu, ugonjwa haukai kwenye miili, ugonjwa wote. Na kama alivyosema Mkomavu, kuna kisukari kipo sasa hivi, watu hatuna kisukari kwa ibada hizi. Kuwa nacho tulikuwa nacho kabla. Tulipofanya hizi ibada sawa sawa, kisukari hamna, pumu hamna, vidonda vya tumbo hamna, watu walikuwa wanatumia miwani hamna, watu macho walikuwa meno wanatoa toa ovyo hamna. Ibada hizi, ibada hizi, ibada hizi, umeelewa?
Kuamini ugonjwa unaweza ukaingia kanisani. Tunafanya nini sasa? Kwa humu kazi ya kuomba, maombi, ibada, kazi nini? Kwenda mbinguni. Kuna kitu ambacho nitaongea sana wakati wa kongamano wiki ijayo. Nitaongea sana. Mbinguni ni wapi? Nimewahi kuongea hapa. Sasa awamu hii nitaongea mbinguni ni wapi?